Vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RUSHAYNA kaweza kuposti kijipicha chake katika muonekano mzuri fulani vya amazing kweli kweli. Watu wanasema bwana eti RUSHAYNA anazidi kupendeza, wengine wanasema RUSHAYNA anazidi kuchoka kutokana na picha mbalimbali ambazo mrembo huyu anakuwa anatupostia kwa zinachanganya mapozi. Akiposti katika muonekano huu anaonekana anapendeza, akiposti katika muonekano huu watu wanaona kama hajapendeza. Lakini ni RUSHAYNA yule yule aliyekuwa wa Haji Manara, maisha yake yanaendelea. Kukonda ni bahati mbaya kwa sababu madili yapo yanapatikana. Kwa maana yake labda anakondeshwa kwa maneno tu ya watu, lakini sio kukonda kwa sababu kuachana na Haji Manara. Na watu wanasema kwamba ameachana na Haji Manara, madili yameanza kuingia tofauti na alivyokuwa kwa Haji Manara. Madili alikuwa hayapo, yakija madili basi anapewa ya familia, lakini sasa hivi anapata madili ya kuingiza pesa yake mwenyewe na nini na vitu kama hivyo, au sio? Kwa Manara kwa namna moja au nyingine kambost. Sasa kuna picha hapa safi katika muonekano huo, alafu akaja tu akaandika pozi linaitwa Chitaki na pozi langu linaitwa Chitaki. Maana yake hataki mazoea na mtu, hataki kurudi kwa Manara, hataki mbwembwe na nini. Yakaja akasema kiukweli upo vizuri sana dadangu, nijibu basi na mimi ni vimbe mjini. Mwingine akaja akasema una kitu sasa hivi unaonekana kama Kajala Masanja tu. Do. Mwingine akaja akasema sasa wewe mwanamke mwenzie unataka awe na kitu gani kwako? Kwamba wewe ni mwanamke mwenzie unataka awe na kitu gani kwako? Kwa sababu kwamba ukaribu wa Haji kwa Simba ndio unafanya Mondi asipate. Ukaribu wa Haji kwa Simba ndio unafanya Mondi asipate. Mwingine pia akaja akasema mbona buti baya hivyo kama sura yangu. Sasa kwamba kipenzi changu mimi hapa. Sasa kwamba rudi kwa mme wako wewe. Kwa sababu kwamba umelala yo mama, umelala yo. Kwa sababu kwamba mwanamke shupavu na kukubali sana. Kwa sababu kwamba mbona ni pisi mbovu tu. Anasema huyu mzee naye aliamua kuji frustrate. Mwingine akaja akasema Mungu akufanyie wepesi, ila kuna jambo limepwaya fulani. Yasa kwamba yani we ni kiboko kulikimbia Bugatti na kunifata viti. Mwingine pia akaja akasema wewe mdangaji tu, mwanamke msaliti wewe. Kwa sababu kwamba mwambie Manara achane na wewe. Kwa sababu kwamba RUSHAYNA umekonda alafu umekuwa mweusi ndo unamuwaza Manara nini? Kwa sababu kwamba mbona leo huna hipsi kama juzi kwenye mkutano wako. Kwa mwingine akaja akasema chitaki chitaki. Pia akaja akasema we mdangaji tu, wewe unachezewa na kutupwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa unatangaza nywele ipi? Mbona hizo nywele zipo vululu vululu jamani. Mwingine akaja akasema kakonda jamani, stress zina tafuna watu nyie. Alipokuwa kwa Manara kidogo alikuwa na nuru. Kwa sababu kwamba pozi linaitwa Manara hana pesa. Hivi nyie mnajua ana pesa? Manara kwamba pozi linaitwa Manara hana pesa. Hivi nyie mnajua ana pesa? Hivi nyie mnajua ana pesa? Naye Manara akasema mke wangu basi nitakuwa navaa misuri. Naye mke wangu jamani sijui ameandika Kiswahili gani hiki. Kwa sababu kwamba Zungu hana uwezo wa kula vitu vizuri kama hivi, sema ulijichanganya tu. Mwingine akaja akasema nakupenda sana, uwezo tu ndo sina. Kwa sababu kwamba RUSHAYNA ni mmoja tu. Anasema toka umetoka kwa jinamizi lile umekuwa mwa. Mwingine akaja akasema kwamba umependeza sana msukuma mwenzangu jirani wa Simiyu, ila huo mbuti sasa ndo dada yangu tutarudishwa Shinyanga. Kwa sababu kwamba huna baya mama na mama. Huna baya mama na mama. Mwingine pia akaja akasema yani hakuna kitu kinaumaga kama mwanamke umeachana naye alafu wewe hulii alafu wewe hulii wala hukondi. Anatamani mabaya ya dunia yote akuangukie.
Mwingine pia akaja akasema kwamba jamaa ndo kaachwa na chombo hivyo. Anasema chezea watoto wa shai wewe. Huyu akaja akasema kwamba Shemela, press conference mbona sijaiona mimi? Kwa sababu kwamba Mungu azidi kukuweka mbele. Sasa hivi unahitaji kitu kimoja tu. Usiangalie ulipo anguka, focus na vitu vyako vya kuingiza pesa. Pia usipende sana kuzungumza vitu vya jana kwenye kazi zako. Waandishi waambie wakuulize kazi na sio vitu vya Manara. Usijibu. Anasema asante endapo ushauri wangu utauchukua. Good job. Utakuwa tu na utakuwa star zaidi ya hapo. Anajiita Beka Shaji. Noma sana. So hapa anachomshauri asiwe anajibu chochote kuhusu Haji Manara. Mwingine akaja pia akasema kwamba huyu mdangaji anasema kwamba kama hauja sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba sasa hivi unatoka na nani bwana? Huyu akaja akasema kwamba unapendeza sana, unapendeza sana Rushaynah. Kwa sababu kwamba pambana, usiendeshwe na mtu, heshimu hisia zako. Yakaja akasema nakukubali sana, njoo inbox Rushaynah. Kwa sababu kwamba chakula kitamu wewe. Kwa sababu kwamba Rushaynah nakukupenda. Yakaja akasema mtoto mzuri kama wewe huwezi kosa PDG mjini. Yakaja akasema niko hapa nasubiri press yako mpenzi. Kwa sababu kwamba uzuri ofisi tosha, unatembea na kaofisi kako bwana. Kwa sababu kwamba kweli uchawi upo. Hivi ilikuwaje ukamvulia nguo yule jamaa mzungu wa Yanga? Yaani mwanamke una uvumilivu sana wewe. Na denda ukatoa kabisa. Yakaja akasema kwamba oh, nasemaje? Kula bata Rushaynah, upo vizuri sana ise. Yakaja akasema Rushaynah, wewe yani Rushaynah Harmonize anakufaa mno, mpaka sio poa yani. Mnaendana kinoma noma. Mnapendezana sana. Yakaja akasema mimi ni shabiki yako namba 1 24/7. Anajiita Kisabo Athman. Mwingine akaja akasema wewe mtoto utakuwa unatokea Shinyanga ya Dubai. Kwa sababu kwamba tatizo huelewi, uagize nini, unatafuta usaidizi. Kwa sababu kwamba huna tofauti na wadangaji wanao lingia makalio na sura, lakini kichwani ni empty. Mwingine pia akaja akasema yani wewe ni kama mbwa koko kubweka mpaka uegemee ukuta. Haji hana hela. Kwa sababu kwamba kwenda huko umemnyonyoa jamaa, umemkimbia, utakwenda hata kwingine utakimbia tu, wewe ni yule yule. Mwingine akaja akasema mimi nilishangaa mtoto mzuri hivyo unaenda kuishi na mtu kama lile kweli. Mwingine pia akaja akasema unamkumbuka Manara mama? Akaja akasema hani Rushaynah, wewe ni polisi, mbona picha umepiga kiaskari askari, mbona picha unapigaga kiaskari askari? Anasema sijui maana gani. Kwa sababu kwamba ungeweza kuwa na yule mzee. Mwingine akaja akasema oya, kwani Manara alikupata alikupataje? Jitu lina majisifa kama lile. Haya bwana.